Nane Nane ni kuzuri kwa kweli.
Karibu sana. Uko wapi? Watu wakiwa wamechangamkia ofa yetu ya Nane Nane Panorama, uko kwenye banda gani saa hii?
Asante sana Ali Mohamed. Leo nimebahatika kutembelea banda la wakala wa usajili, ufilisi na udhamini kwa maana ya RITA, na niko hapa na afisa msajili mwandamizi na mratibu wa mkoa wa Dodoma, ndugu Mwinyi Maneno Moshi, na kikubwa tunataka kufahamu basi RITA wanajishughulisha na nini, lakini msikilizaji anaposikiliza RITA ni nini, atueleze kuhusiana na RITA na majukumu yao pia. Karibu sana afisa msajili mwandamizi na mratibu wa mkoa wa Dodoma ndugu Mwinyi Maneno Moshi.
Asante. RITA kama alivyotangulia kusema ndugu mwandishi kwamba RITA ni wakala wa usajili, ufilisi na udhamini, lakini kimsingi sisi ni taasisi ambayo tuko chini ya Wizara ya Katiba na Sheria. Na majukumu yetu yapo majukumu mbalimbali, lakini majukumu ambayo tunayafanya kwanza ni majukumu ya kusajili matukio muhimu ya binadamu. Tunaposema kusajili matukio muhimu ya binadamu, tunazungumzia masuala ya vizazi, vifo, ndoa, talaka pamoja na kuasili watoto. Lakini vile vile majukumu mengine RITA wanashughulika na usimamizi wa mirathi. Tunasimamia mirathi, lakini vile vile RITA tuna kitengo kinachoandika kuandika wosia pamoja na kutunza wosia. Kwa hiyo RITA ukiachana na hizo shughuli nyingine, lakini ina shughuli na usimamizi wa taasisi mbalimbali zikiwepo taasisi za kidini, vyama vya michezo, vyama vya siasa, vyote RITA wanajishughulisha. Kwa upana wake RITA ni kama sehemu moja ambayo ni jumba kubwa sana ambalo yani kwa huduma za kijamii RITA tumejikita kwa nyanja hizo zote. Na ukitaka kujua RITA ni muhimu zaidi, tuna share taarifa na taasisi mbalimbali. Leo ukitaka kupata passport ya kusafiria au pasi ya kusafiria, basi uwe na cheti cha kuzaliwa. Ukitaka kupata kitambulisho cha utaifa au kitambulisho cha NIDA, basi uwe na cheti cha kuzaliwa. Ukitaka kuomba ajira, ukitaka kufanya shughuli nyingine, kwa mfano wanafunzi wa form 6 sasa hivi wanataka kwenda kwenye kuanza elimu yao ya juu kwa maana ya chuo kikuu, basi RITA tunahusika kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo RITA ni taasisi ambayo ni kubwa, lakini vile vile inahusika sana sana na usajili wa matukio muhimu ya binadamu.
Asante sana msajili mwandamizi ndugu Mwijuma Maneno Moshi, na kubwa tunataka tufahamu sasa, tuzungumzie swala la umuhimu wa vyeti vya kuzaliwa kwa watoto.
Naam.
Kuna umuhimu gani? Na si kwa watoto tu, umuhimu wa vyeti vya kuzaliwa ni upi, msajili mwandamizi?
Asante. Tunapozungumzia umuhimu, kama nilipogusia hapo awali kidogo, umuhimu wa cheti cha kuzaliwa. Kwanza tunasema cheti cha kuzaliwa ni utambulisho wa kisheria. Cheti cha kuzaliwa ni utambulisho wa kisheria, na cheti cha kuzaliwa ni haki ya kila mwananchi. Ukiangalia kwenye ile sheria ya mtoto ya mwaka 2009, tunasema the Child Act inazungumzia kwamba mtoto ana haki ya kupata utambuzi. Utambuzi wa kwanza pia vile, ndio maana tunasema cheti cha kuzaliwa. Ndio maana tunasema cheti cha kuzaliwa ni utambulisho wa kisheria. Lakini vile vile cheti cha kuzaliwa tunasema ni muhimu kwa sababu inasaidia watu kupata huduma mbalimbali. Tunasema sasa hivi kuna ishu ya bima ya afya. Bila kuwa na cheti cha kuzaliwa, bima ya afya ni mtihani kupata bima ya afya. Tumezungumzia habari ya vitambulisho vya NIDA, tumezungumzia habari ya ajira, tumezungumzia habari ya wanafunzi kwenda kuomba mkopo elimu ya juu, lazima uwe na cheti cha kuzaliwa au cheti cha kifo. Kwa hiyo kwa misingi hiyo ni kama ni mwanzo wa kila huduma unayoitaka, lazima uwe na hizi nyaraka. Kwa hiyo kimsingi huwezi ukapata ajira, huwezi ukapata namba ya NIDA, huwezi ukapata huduma yoyote ya bima ya afya. Ndio maana taasisi nyingine zinategemea RITA ili majukumu mengine yaweze kwenda.
Okay, kwa hiyo mifumo inasomana. Hebu tuone sasa utaratibu wa upatikanaji wa cheti cha kuzaliwa kwa yule mtoto ambaye amezaliwa mchanga, ni umri gani ambao anapaswa kupata cheti cha kuzaliwa na gharama zikoje? Lakini kwa mtu mzima ambaye amezaliwa lakini hakubahatika kuwa na cheti cha kuzaliwa, utaratibu ukoje wa kupata cheti cha kuzaliwa? Tuanze na kwa mtoto.
Okay. Kwa utaratibu ulivyo, kwanza naomba nigusie kwamba Kuna ule usajili kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5. Tunasema ule usajili wa watoto chini ya umri wa miaka 5 unafanyika katika level ya halmashauri, ambapo kule tumepeleka kwenye ofisi za watendaji wa kata pamoja na vituo vya kutolea huduma za afya. Hivi kule tunasema vile vyeti vina, baada ya mtoto kuzaliwa anatakiwa mzazi kabla hajaruhusiwa hospitali, kama amejifungua kwenye kituo cha afya, basi apewe kile cheti, na kile cheti kinatolewa bure bila malipo. Kwa hiyo katika level ya kwanza tunasema tuna usajili wa watoto wenye umri chini ya miaka 5 ambao hawa wanapata vyeti vyao bure bila malipo, na ofisi ambazo zinatoa hivyo vyeti ni ofisi za watendaji wa kata pamoja na vituo vya kutolea huduma za afya. Lakini vile vile kwa level ya mtu mzima kuanzia miaka 5 na kuendelea, tunasema gharama yake ni shilingi 8,000 ambayo maombi yanafanyika kwa njia ya mtandao. Lakini vile vile kwa huyu mtu mzima kuanzia miaka 10 na kuendelea, gharama yake ni shilingi 20,000. Lakini vile vile maombi hayo yanafanyika kwa njia ya mtandao. Je, tujiulize sasa utaratibu ukoje ili mtu aweze kupata cheti cha kuzaliwa? Kwa mtoto ambaye yuko chini ya miaka 5 tunasema anatakiwa awe na kadi ya kliniki au kadi la ujauzito la mzazi wake au cheti cha ubatizo na kitambulisho cha mzazi. Tunasema angalau awe na nyaraka mbili. Kwa hiyo mtoto mdogo huyu akiwa na kadi ya kliniki au kadi la ujauzito la mama yake, lakini vile vile akiwa na vitambulisho vya wazazi, hivyo vinaweza kutumika kupata cheti cha kuzaliwa. Na kama nilivyosema hapo awali, kwa utaratibu huo maombi yanafanyika kwa njia ya mtandao. Lakini vile vile kwa huyu mtu mzima basi tunasema at least awe na nyaraka mbili, angalau awe na kadi ya kupigia kura tunasema, awe na cheti, kadi ya kliniki, awe na cheti cha ubatizo, awe na passport ya kusafiria kama anayo, awe na tunasema kitambulisho cha NIDA kama anacho. Lakini vile vile tunasema kwa nyaraka hizo au cheti cha kumaliza elimu ya shule ya msingi na vitambulisho vya mzazi, aidha cha baba au cha mama au vyote. Huyu mhusika basi akiwa na nyaraka mbili kati ya hizi nilizozitaja, anaweza akaingia kwenye tovuti yetu ya www.rita.go.tz, ataingia sehemu imeandikwa eRITA, atatengeneza akaunti. Vile vile atapata ujumbe ambao utamrudisha kwenye email yake aweze kwenda kuverify nywila, kusema kuverify au kutengeneza nywila au password yake. Then baada ya hapo ataingia kwenye mfumo wetu na kuanza kufanya maombi. Na kwenye mfumo wetu wa kufanya maombi wa eRITA, utakapoingia kwenye mfumo wetu kuna sehemu imeandikwa eRITA. Kwenye eRITA ukishaingia utaingia kwenye huduma za vyeti vya kuzaliwa. Kwenye vyeti vya kuzaliwa pale tuna huduma tatu. Kuna huduma ya kufanya application, yani kwa maana ya kufanya maombi kwa yule ambaye hana cheti kabisa. Lakini vile vile kuna yule mwingine ambaye ana cheti cha zamani anataka kibadilishe kiwe cheti hiki kipya tunasema cha kielektroniki, basi pale kuna huduma inaitwa old to new au kubadilisha cheti cha zamani kwenda cheti kipya. Lakini vile vile tuna huduma ya verification au huduma ya uhakiki. Kwa hiyo kama unahitaji huduma ya uhakiki, uhakiki pia sasa hivi unafanyika online na unajibiwa online. Kwa hiyo wale watu wote wenye vyeti vya zamani tunawapa lai kwenye maonyesho haya ya wakulima kwenye viwanja hivi vya Nane Nane hapa Nzuguni, basi tunawakaribisha, watapewa utaratibu jinsi gani ya kubadilisha vyeti vyao vya zamani kuja vyeti vipya, na gharama ya kubadilisha cheti cha zamani kuja kipya ni shilingi 7,000 na kufanya uhakiki wa cheti cha kuzaliwa ni shilingi 6,000. Na majibu sasa hivi yanakuja automatic. Ukishabadilisha cheti chako kutoka cha zamani kuja cha kisasa, basi cheti chako ukifanya shughuli au ukiomba huduma ya uhakiki, majibu yanakuja automatic. Baada ya kulipia tu, mfumo unakuletea majibu papo kwa papo. RITA ni yetu sote. Tunawakaribisha sana wananchi katika viwanja hivi vya Nane Nane, mfike mpate huduma, na watu wa huduma tupo hapa, tuko vizuri, tuna furaha na tunahitaji wananchi waendelee kuingia kwenye banda letu ili tuweze kuwahudumia.
Asante sana afisa msajili mwandamizi, lakini tumezungumzia utaratibu mzima na mlolongo wa kuweza kupata cheti cha kuzaliwa kwa ule mtoto mwenye umri wa miaka 0 mpaka miaka 5 kama sikosei. Lakini kuna wale watoto ambao hawakuzaliwa katika vituo vya afya, wamezaliwa vijijini huko, utaratibu wao inakuwaje?
Asante ndugu mwandishi. Tunaposema mtoto amezaliwa kijijini au amezaliwa nyumbani, hamaanishi kwamba akizaliwa nyumbani hataweza kwenda kupima kliniki. Lakini vile vile Tunamaanisha kwamba, ndio maana nimesema hapo awali, katika wale watoto wenye umri chini ya miaka 5 ambao wamezaliwa nyumbani, tunasema ofisi za watendaji wa kata. Watendaji wa kata pia wamepewa mandate ya kuweza kumsajili huyu mtu ambaye hakuzaliwa hospitali au alizaliwa hospitali lakini mzazi kwa changamoto, tunasema mila na desturi zetu hizi, unakuta watu wanachelewa kuandaa majina. Bwana labda bwana mtoto amezaliwa leo, atakuja kutoa babu, jina atakuja kutoa babu, atakuja kutoa bibi yake. Kwa hiyo anaondoka hospitali mtoto bila kupata cheti cha kuzaliwa, kwa sababu cheti cha kuzaliwa lazima kiwe na jina la mtoto. Lakini kulingana na mila zetu na desturi, unakuta mzazi amejifungua lakini jina atakuja kutoa babu, baba labda baba yuko machimboni mpaka arudi aje atoe jina. Kwa hiyo ule muda wa kupata cheti kwa wakati ule unakuwa mgumu. Lakini kwa yule aliyezaliwa nyumbani, basi afike kwenye ofisi ya mtendaji wa kata iliyo karibu naye, anaweza kusajiliwa na kupata cheti cha kuzaliwa. Na kama nilivyosema hapo awali, cheti kinachotolewa kwenye hizi ofisi za watendaji wa kata na vile vituo vya kutolea huduma za afya vinatolewa bure bila malipo, lakini vinatakiwa vipatikane ndani ya miezi 3 tokea mtoto amezaliwa.
Sawa, mimi ni mtu mzima nahitaji cheti cha kuzaliwa, lakini wazazi wangu wote wawili wamefariki, na moja ya masharti niwe na kitambulisho chochote cha mzazi wangu mmojawapo. Wazazi wamefariki wote wawili na natamani kuwa na cheti cha kuzaliwa kwa umuhimu wake. Hapa nafanyaje?
Wakati naorozesha nyaraka gani zinahitajika ili uweze kupata cheti cha kuzaliwa, nilisema angalau huyu mwombaji awe na nyaraka zisizopungua ngapi? 2. Lakini kimsingi sio lazima huyu mwombaji awe na nyaraka ya mzazi, kwa sababu tunafahamu kuna baadhi ya wazazi wetu hawapo duniani, walishatangulia mbele za haki. Kwa hiyo utaratibu umewekwa kwamba huyu mwombaji angalau awe na nyaraka 2, kwa maana ya kwamba anaweza akawa na kadi ya kupigia kura pamoja na cheti cha darasa la 7. Anaweza akawa na kadi ya kupigia kura pamoja na kitambulisho cha NIDA. Anaweza akawa na living certificate ya form 4 na kadi ya kupigia kura. Anaweza akawa na pasi ya kusafiria na kadi ya kupigia kura au kitambulisho cha NIDA. Kwa hiyo masharti, au anaweza akawa na kadi ya kupigia kura na barua ya utambulisho ya kuomba cheti cha kuzaliwa kutoka kwa afisa mtendaji anapoishi mwombaji. Kwa hiyo hivyo ni vigezo ambavyo pia kwa mtu ambaye hana kitambulisho cha mzazi naye amekumbuka na anaweza akafanya maombi akapata cheti cha kuzaliwa.
Asante sana msajili mwandamizi, lakini hebu tuangalie sasa swala la ndoa na talaka.
Naam.
Mmekuwa mkisajili pia ndoa na talaka na mwongozo wake. Upi umuhimu wa kusajili ndoa na talaka?
Naam. Sasa katika nyanja hii ya ndoa na talaka tumejikita na tumekuwa tuko vizuri kwa sasa kwa kuhakikisha kwamba huduma zetu tunazitoa kidigitali. Kwanza tukianza kwenye kipengele cha talaka, tunasema talaka ni mamlaka iliyopewa kuvunja ndoa. Tunasema hii mamlaka iliyopewa kuvunja ndoa ni mahakama kisheria. Mahakama ndio imepewa mamlaka ya kuvunja ndoa. Sisi tunasajili baada ya mahakama kuvunja ndoa. Kwa hiyo RITA tunapomsajili mtu kumpa hati ya talaka, kwa maana ya kwamba kwanza utaratibu tunahitaji nyaraka zisizopungua 3. Tunasema baada ya mahakama kuvunja ndoa, wanatoa nakala ya hukumu, wanatoa hati ya talaka pamoja na cheti cha ndoa kile cha zamani kinakuwepo ambacho kilikuwa kwenye mgogoro ya kati ya wao watu wawili. Kwa hiyo sisi utaratibu wetu tukipata hivyo vitu vitatu, nakala ya hukumu kutoka mahakamani, tukipata hati ya talaka kutoka mahakamani pamoja na cheti chao cha ndoa, gharama zetu ni shilingi 40,000. Na maombi pia ya kuomba hii hati ya talaka au divorce certificate yanapatikana kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo ukiingia kwenye website yetu ya RITA utaingia kwenye kipengele kimeandikwa ndoa na talaka, utasajili akaunti yako pale, utaingiza details zako, utapata control number shilingi 40,000, utalipia. Baada ya muda mchache utafika ofisini na nakala zako zile, utapewa cheti chako cha ndoa. Sasa turudi, kwa nini usajili talaka? Kuna umuhimu gani wa kusajili talaka? Kama nilivyosema hapo awali, nyaraka zote zinazotolewa na taasisi kama ya kwetu tunasema ya kusajili matukio muhimu ya binadamu, kwa sababu talaka nayo ni tukio muhimu sana la binadamu. Kwa hiyo tunasema unapopata au umepopata changamoto, umeachana na mwenza wako, ukija RITA tunasema talaka kwanza ni utambulisho wa kisheria. Ile hati divorce certificate ni utambulisho wa kisheria kwamba bwana Momo sasa hivi ameachana na fulani rasmi na utambulisho wake ni huu. Kwa hiyo kama leo ulikuwa na mwenza wako, we bwana Momo umemweka bima ya afya, si ndio? Leo unataka ukamtoe, unataka uoe mwanamke mwingine umuingize kwenye bima badala ya yule. Bima ya afya wanahitaji wapate divorce certificate au hati ya talaka kutoka RITA, kwa sababu RITA sisi ndo tunasajili baada ya mahakama kufanyaje? Kuvunja ndoa. Kwa hiyo pia inatumika sehemu mbalimbali. Unakuta mtu leo anataka kwenda kufunga ndoa nje ya nchi, na ndoa ni pana, aliachana na mwenza wake huku, leo anataka aende Kenya, Uganda kufunga ndoa. Mamlaka ya Kenya au Uganda itaomba kujua status ya huyo mtu anakwenda kuoa Uganda au anakwenda kuolewa Uganda. Je, huku alikotoka kwao alikuwa na ndoa au alikuwa hana? Sasa kama ulikuwa umeachika, si ndio? Ulikuwa umeachika huku, unapokwenda Uganda unataka kuolewa kule nje ya nchi, watakuomba tunaomba divorce certificate. Wewe uliachana na bwana Momo, tuthibitishie kwamba uliachana na bwana Momo. Kwa hiyo huwezi kupeleka makaratasi ya mahakamani. Kuna hati ambayo inatoka kwenye mamlaka ambayo ni RITA ya kupeleka kule kwenye mamlaka ya vizazi na vifo ya nchi husika, na hapo watakugranti, watakuweza kukuruhusu kuweza kufunga ndoa. Kwa hiyo swala la kusajili hati ya talaka ina umuhimu, sio ndani tu kupata huduma mbalimbali kwenye taasisi zetu nyingine zinazotuzunguka, lakini vile vile hadi nje ya nchi wanazihitaji hizi kuthibitisha status yako ikoje kwa sasa.
Sawa, mimi nimezaliwa sasa, nimeoa ndoa ya kimila. Nimeoa ndoa ya kimila, nimeoa kupitia imani zetu za dini tunafahamu, na ndoa zetu tunamalizana huko huko, labda kanisani ama msikitini kwa shehe. Hii nayo inakuwaje? Na tumeachana sasa.
Kimsingi sheria yetu ya ndoa ya mwaka 1971 inatambua aina tatu za ndoa, kwa maana ndoa za kimila, ndoa za kidini na ndoa yetu ya kiserikali tunasema ndoa ya bomani. Kwa hiyo ndoa za kimila zinatambulika, ila changamoto kuna kuwaga na kutokufuata utaratibu. Ili isajiliwe ndoa ya kimila mpaka upate cheti cha ndoa kunakuwa kuna changamoto. Tunasema ndoa ikifungwa ya kimila basi awepo afisa tarafa, sawa? Afisa tarafa awepo, basi kuna fomu fulani inayotolewa na iliyopo kwa afisa tarafa, ataijaza ile fomu, lakini na nyaraka ambazo tunasema labda kuwe kuna barua ya mahali, barua ya posa, vitu hivyo, alafu itasajiliwa, itaenda, atapeleka kwa mkuu wa wilaya, atapatiwa cheti. Lakini sasa hizo zimekuwa ni changamoto. Mtu anafunga ndoa yuko Bukoba kule, Misenyi kule, kaenda kule Bunazi, anafunga ndoa ya kimila, lakini mwisho wa siku afisa tarafa hayupo, utaratibu unakuwa mgumu kufuata. Lakini vile vile tunazungumza habari ya ndoa iliyofungwa na viongozi wa dini kama walivyosema, ndoa zetu zimefungwa za Kiislamu. Tumeenda mtaa wa maili mbili kule Mnadani, kwa mti mkavu pale tumefunga ndoa, tumepewa hati yetu ya BAKWATA, tumeenda tumeondoka. Lakini sasa kimsingi tunasema kwa viongozi wa dini, RITA imetoa mamlaka viongozi wote wa dini waliokasimiwa mamlaka ya kufungisha ndoa wanatakiwa wawe na leseni za kufungishia ndoa kutoka RITA, kwa sababu RITA hatuwezi kufika kila sehemu kuhakikisha ndoa zinafungwa, ila tukasema viongozi wa dini wakipewa mamlaka ya kufungisha ndoa, basi viongozi hawa wawe na leseni za kufungishia ndoa. Umeshanielewa ndugu mwandishi? Wawe na leseni za kufungishia ndoa. Sasa kama wanakosa leseni za kufungishia ndoa, ndo hapo wanapokosa kuwapa shahada za ndoa za kiserikali. Ndo maana serikali ilitengeneza mfumo huu mmoja, uwe Mkristo, uwe Muislamu, uwe mpagani, uwe dini gani, lazima unakapofunga ndoa basi upate ile hati ya ndoa ya kiserikali, ukiachana na zile za kidini. Hatukatai za kidini kwa sababu kila mtu ana imani yake ya kidini, lakini mwisho wa siku utakapohitaji huduma za kiserikali huwezi kutuletea leo cheti cha ndoa cha kanisa fulani au cha taasisi fulani ya kidini. Ndio maana tumesema kiongozi wa dini awe kutoka dhehebu la Kiislamu awe la Kikristo, basi anapofungisha ndoa awe na leseni yetu ya kufungishia ndoa kutoka RITA. Lakini vile vile huyu kiongozi wa dini tutampa shahada za kufungishia ndoa za serikali, ambazo hizi shahada zinauzwa kwenye ofisi zetu za wakuu wa wilaya, ambapo huyu shehe leo akikufungisha atakupa hati yako ya BAKWATA, lakini vile vile atakupa na shahada ya ndoa ya kiserikali. Akikupa hati moja, ina maana kiongozi huyo wa dini hana leseni ya kufungishia ndoa Kwa maana hiyo atakupa ile ya kidini. Mwisho wa siku sasa utakapohitaji huduma ya kiserikali, kwa mfano bima ya afya, unatakiwa wewe umeshaoa sasa hivi upeleke cheti chako cha ndoa kazini unapofanya kazi. Huwezi kupeleka hati ya BAKWATA, huwezi kupeleka cheti cha kanisa, lazima upeleke shahada ya ndoa ambayo inatambulika kiserikali na taasisi zote za serikali zinaitambua hiyo shahada ya ndoa ya serikali ambayo inatoka RITA. Kwa maana hiyo basi ni dokumenti moja tu inayotambulika ukiachana na imani mbalimbali za viongozi wa dini ambapo wanatoa vyeti vyao vya ndoa tofauti tofauti, lakini kimsingi huyu ambaye amefunga ndoa anatakiwa awe na cheti cha ndoa cha serikali. Ndio maana serikali itengeneza mfumo huu mmoja ili tusitofautiane, kwa sababu huko serikalini tungekuwa kila mtu analeta cheti chake cha ndoa, kusingekuwa na mtazamo mmoja, ingekuwa ni kashikashi, ndugu mwandishi.
Asante sana msajili, lakini hebu tumalizie na ile kabla ya kuzungumza na wananchi ambao wanapatiwa huduma hapa katika banda hili la RITA. Kuna kuwa na changamoto sana katika masuala ya mirathi. Hapa tunazungumzia wosia. Kuna wengine wanaamini kwamba kuandika wosia ni uchimvi, kama uchuro, kwamba mimi nikiandika wosia najitengenezea na mazingira ya kifo.
Yeah.
Lakini kwa nini kuna umuhimu wa kuandika wosia, na RITA hili mnalisimamiaje wosia?
Asante ndugu mwandishi, kama walivyosema RITA tunajishughulisha pia na huduma ya kuandika wosia na kutunza wosia, lakini vile vile sio kuandika tu, unaweza ukaandika wosia wako huko ukaja kutunza wosia wetu hapa RITA. Kwa hiyo kwenye swala la wosia tunasema kwa nini huyu mwananchi aandike wosia? Tumeona changamoto mbalimbali. Ukifuatilia kuna ile nyimbo ya Msondongoma, ikitokea mwenye mali amefariki, huko nyumbani inakuwa ni kashikashi. Kwa hiyo tunasema wosia kwanza unapunguza mazila kwa jamii ambayo unaiacha. Kwamba bwana, mimi nitakapofariki nataka mali zangu zigawanywe kwa mtindo huu na huu na huu na huu. Umeona? Kwa hiyo wosia inaacha familia au inaacha wale tunasema warisi wakiwa kwenye sehemu salama zaidi, kwa maana ya kwamba kila kitu kinakuwa kimeorodheshwa, nani apate nini, nini kifanyike, nani awe msimamizi wa mirathi, ukifa uzikwe wapi. Yaani zile ushakuona kwamba watu wanagombania mtu azikwe wapi,
Gombania maiti.
Nani azikwe wapi, nani, lakini kwenye wosia unazungumza nani, yeye muhusika anahusia kwamba mimi nitakapofariki nizikwe sehemu fulani, mali zangu hizi zigawanywe kwa mtindo huu huu, nani apate nini, nani apate nini, nani akose na kwa nini akose. Umeshanielewa? Kwa hiyo sasa wosia ni jambo ambalo katika jamii zetu hizi linaacha usalama wa familia. Familia nyingi zimekuwa zikiingia kwenye migogoro mikubwa baada ya wapendwa wao kwenda mbele za haki, lakini yote ni kwa sababu kutokuacha wosia. Na tunavyojua mali ni changamoto. Mtu akienda mbele ya haki ni changamoto, na tumesikia haya matukio sana, na nyewe waandishi nadhani kwenye redio zenu mnakutana na changamoto kubwa sana za